Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya Nane Nane kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Tuko basi kwenye banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, na kwa siku ya leo basi tunaenda kuzungumza na Dr. Stephen Ngailo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka. Kwa siku ya leo anaenda kutolea ufafanuzi ule mfumo wa ruzuku wa mbolea kwa wakulima, na halmashauri tayari zote nchini Tanzania zimeshapewa tayari namna ya kuweza kuwasajili wakulima ili waweze kunufaika na mfumo huu, na moja kwa moja utashuka chini hadi serikali ya mtaa na serikali za vijiji, na utasimamiwa vizuri sana na maafisa ugani ambao wako katika maeneo yetu. Nikukaribishe basi uweze kwenda kumsikiliza. Karibu.
TFRA chini ya Wizara ya Kilimo itakuwa ndio mtendaji mkuu katika usimamizi wa mpango huu wa ruzuku. Sasa katika mpango huu wa utoaji wa ruzuku, tofauti na miaka iliyopita au ruzuku zilizopita, mwaka huu ruzuku itakuwa tofauti kwa sababu ni lazima washiriki wote kwa mnyororo wote wa utoaji wa ruzuku waweze kutambuliwa, kuwatambua waingizaji wa mbolea nchini, kuwatambua wazalishaji wa ndani, kuwatambua mawakala watakaouza mbolea hizo za ruzuku, pamoja na kumtambua mkulima. Hii itafanyika kwa njia ya mfumo kimtandao au kidijitali. Kwa hiyo tunategemea kwa kufanya hivyo kwa kutumia mfumo huu hakutakuwepo na udanganyifu wowote, kwa sababu kila mmoja kwa mshiriki yeyote atakuwa ametambuliwa yuko kwenye mfumo, na hata mkulima anapoenda kuchukua mbolea kwa wakala lazima aonyeshe namba yake ambayo atakayopewa wakati wa usajili. Hivyo ni muhimu sana kwa wakulima kujitokeza kwa wingi kujisajili ili waweze kunufaika na mpango wa serikali wa kutoa ruzuku ya mbolea kuwapunguzia makali ambayo waliyapata katika msimu uliopita. Sasa ni wapi usajili utakaofanyika? Usajili utafanyika kwenye ofisi ya kijiji au kwa mtendaji wa kijiji au kwa mtendaji wa mtaa. Kwa hiyo tunategemea mkulima aende pale akajisajili, na bahati nzuri sana kwamba mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini imepewa kipaumbele cha kwanza. Tumeshasambaza vitabu vya usajili hivi hapa kwa mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini. Tumepeleka Iringa, tumepeleka Njombe, tumepeleka Ruvuma, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi, na tumepeleka mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Hasa fomu hii ni rahisi sana, fomu ya usajili wa wakulima kwa ajili ya ruzuku ya mbolea. Sasa ukifungua ndani ni rahisi sana. Kwanza imeandika jina la majina matatu ya mkulima, jinsia yake, tarehe ya kuzaliwa, namba ya simu, aina ya kitambulisho alichonacho, kama ni cha kupiga kura cha NIDA, tungependelea sana kitambulisho cha NIDA, alafu kata yake of course na kijiji, alafu pia inaonyesha na ukubwa wa shamba alilo nalo, na hilo shamba je, amekodi au amemiliki, na pia mpaka kitongoji anachotoka. Kwa hiyo unategemea baada ya hayo huyu mkulima kuandika hizo taarifa zake, hapa chini itakuwa imesainiwa na mtendaji wa afisa ugani, imewekewa na mtendaji wa kijiji, alafu pia na mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo unategemea taarifa zitakazopatikana kwenye kitabu hiki zitakuwa ni taarifa ambazo ni sahihi na zimehakikiwa na uongozi wa serikali ya kijiji pale kule kwenye halmashauri. Kwa hiyo unategemea hakutakuwepo na udanganyifu. Hatutegemei kwamba mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, afisa ugani wamwandike mkulima hewa. Na kimsingi baada ya usajili huu tutaenda paka kuchukua tunaita coordinates za shamba, kuliverify ile shamba, kwa kile shamba kama hii mkulima alichosema je ni sahihi? Hata ukubwa mkulima aliosema kwamba na eka 10, tutaenda kuhakiki kwa kutumia hizo GPS coordinate kwa kujiridhisha kama je ni kweli. Inawezekana amesema 10 kumbe ni eka 5. Kwa na atapewa mbolea kulingana na ukubwa wa shamba lake. Kama una eka 1 usitegemee kwamba utapewa mbolea ya eka 5. Kwenye mfumo utakuwa unakuzuia wewe usiende zaidi ya kile mahitaji ya shamba lako. Kwa sababu tunaangalia ushauri wa wataalamu wameelekeza kwa hapa Mbeya kwa mfano, kwenye eka 1 unatakiwa utumie mifuko mingapi ya mbolea kupandia.
Na mifuko mingapi ya mbolea kukuzia. Kwa hicho ndicho utakachopewa kulingana na ukubwa wa eneo lako. Kwa hiyo nitoe shime kwa wakulima kwenda kujisajili ili waweze kunufaika au kupata ruzuku ya mbolea ambayo serikali imepanga kuitoa katika msimu huu. Niwahakikishie kwamba bei za mbolea mwaka huu zitakuwa ni nzuri. Inawezekana tukarudi kule tulikotoka zile bei za mwaka 2019, 2020. Kwa wakulima wajiandae kulima, tuombe Mungu hali ya hewa iwe nzuri.